Fursa hii kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa miongozo yake na kuendelea kuitangaza biashara ya Tanzania kimataifa. Pili, tunapenda kukushukuru wewe mgeni rasmi Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa kwa kuwa nasi leo hii katika shughuli hii muhimu kukamilisha maonyesho ya 49 ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam maarufu kama Sabasaba yaliyoanza tarehe 28 na yanamalizika leo. Kama tulivyoona ulikuwa katika ratiba ngumu, tukupongeze na tunakuombea dua, Mwenyezi Mungu akupe afya njema, akupe nuru, kwa sababu tunajua umetoka kwenye ratiba tight, lakini umesema lazima uwepo kwenye huu ufungaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, utafiti uliofanyika katika maonyesho haya 49 biashara kupitia kitengo chetu cha utafiti kwa kushirikiana na Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS umebaini maonyesho haya 49 yameleta mafanikio makubwa ya kuongezeka kwa mauzo ya papo kwa papo kutoka shilingi za Kitanzania bilioni 3.625 kwa mwaka 24 hadi kufikia bilioni 7.06 kwa mwaka huu hadi jana mchana, ikiwa ni sawa na ongezeko la asilimia 194. Kwa upande wa oda na miadi, wafanyabiashara wote walioshiriki, zaidi ya asilimia 40.6 ya washiriki wameweza kupata miadi ya kibiashara ambayo kwa kitaalamu tunaita oda zenye thamani ya bilioni 44,870 za Kitanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa, kwa ujumla maonyesho haya hakika ni fahari ya Tanzania kama tulipoyaita. Hadi jana tarehe 12 mwezi wa 7, kitengo chetu cha utafiti kimerekodi asilimia 70 ya washiriki wameweza kufikia malengo yao. Wale wenye innovative product, wale kutafuta masoko, wanaotesti, wote wameweza kufikia malengo yao ya kuongeza masoko na kupata wadau mbalimbali ya huduma na bidhaa zao, pamoja na kutanua mitandao mpya ya biashara network zao. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninapoelekea kuhitimisha, napenda kuwashukuru viongozi wa wizara yetu, wizara zetu pacha kwa miongozo yao, Wizara ya Biashara na Viwanda Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, wakiongozwa na waheshimiwa mawaziri Dr. Suleiman Jafo na Mheshimiwa Omar Saidi Shabani, Naibu Waziri Exaud Sinaoleka Kigae, Katibu Mkuu Dr. Hashil Abdallah na Naibu Katibu Mkuu Dr. Suleiman Serera kwa hekima na miongozo yao ya kufanikisha jukumu hili. Kamati ya Ulinzi na Usalama ikiongozwa na Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam ndugu Albert Chalamila, kitengo cha intelijensia cha Temeke chini ya dada yangu Tatu, Kamati Kuu ya Maandalizi ya maonyesho haya ikiongozwa na ndugu Thabit Martha. Kwa heshima kubwa ninawashukuru wadau wa maonyesho haya, washiriki wote wa hapa nyumbani Tanzania na wale washiriki waliotoka nje kuja kushiriki maonyesho haya, mabalozi wetu wa Tanzania waliopo nje ya Tanzania na mabalozi wa kigeni waliopo hapa ndani ambao wamesaidia kwa kiwango kikubwa ushiriki wa nchi za nje na makampuni kwa kuendelea kulitumia jukwaa hili la Sabasaba kwa umuhimu wake na kuhamasisha ushiriki. Kwa umuhimu, napenda sana sana niwashukuru watumishi wenzangu wote wa Mamlaka ya Maendeleo Biashara Tanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba wasimame waone, na timu ya protocol kwa kuendelea kujitoa kwa hali na mali kufanikisha maonyesho haya. Kitengo cha TEHAMA cha TanTrade, balozi wetu rasmi Banana Zorro, naomba usimame tukuone, na timu yake kwa kuhakikisha anabuni wimbo mzuri na nyimbo mbalimbali pendwa kuhamasisha unaendana na maudhui ya maonyesho haya, mwanzo wa tukio hadi wa tukio. Na wakati umefika sasa, tumeweza kufanikisha maonyesho haya. Mabalozi wetu wengine, Mike Msechu, naamini mmemshuhudia kwenye mitandao mbalimbali Mike anavyohamasisha ushiriki huu na alivyokuwa balozi wa Expo Osaka. Kipekee na washukuru wadhamini wetu wa maonyesho ya 49, shirika la Posta kupitia Posta Master Mkuu ndugu Macris Mbodo na mwenyekiti wa bodi Balozi Gaudensia Milanzi kwa kutoa huduma ya usafiri ambayo ni kivutio cha maonyesho haya. Mtandao wa Honora Mixx by Yas Tanzania ambao hawa pia waliweza kutudhamini kwa kiwango kikubwa, na Tanzania Public Company, mitandao wa Voda kupelekea kidijitali maonyesho haya wakiongozwa na mkurugenzi wa kituo cha ECLC Ubungo Bikathi Wang na dada yake Dr. Lisa kwa kuendelea kufanya kazi na TanTrade kwa mfululizo kuboresha maonyesho ya kimataifa ya biashara ya Dar es Salaam. Benki ya Azania ambayo ni benki rasmi ya maonyesho 49 ya biashara ya kimataifa na Watu Credit Tanzania Limited. Shukrani za dhati kwa katibu mkuu na msemaji mkuu wa serikali ndugu Gerson Msigwa ambaye na Dr. Kedmon Mapana DG kwa kuongoza na kusimamia kijiji cha burudani, utamaduni na sanaa kwa kuweza kuvutia Watanzania kuwaona wasanii wao wapenzi. Hakika maonyesho haya wasanii wameweza Kuchangia kwa mchango mkubwa kupromote Made in Tanzania, kuonyesha uzalendo, na wamebeba kampeni ya Made in Tanzania, tunawapongeza sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa fahari kubwa ndani ya maonyesho ya 49, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi alizindua rasmi alama ya ubora wa Tanzania National Brand. Baada ya uzinduzi huo, tuliwashuhudia wanamuziki maarufu wa Tanzania wakibeba kampeni hii kwa uzalendo bila ya kushurutishwa na kuanza kuitangaza kikamilifu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunafurahia kujulisha kuwa TanTrade kwa jukumu la kutangaza na kukuza bidhaa na huduma Tanzania, tunawapa haki ya heshima watumishi wa mwanzo, watumizi wa mwanzo. Tunawapa haki ya heshima kwa kuwa watumizi wa mwanzo hawa wasanii wote ambao waliokuja wataweza kutumia National Mark katika zile bidhaa zao. Wasanii hawa ambao ni Nandy, Barnaba, Chege, Mdee na wengine ambao wametembelea, tutawapa matumizi ya logo hii ambayo tunaamini bidhaa zao zitaweza kutumia logo hii na itatangaza. Tunapomalizia maonyesho 49 ya biashara ya kimataifa Dar es Salaam, tunawatanabahisha Watanzania na wadau wetu wote, tunajiandaa na jubilee ya miaka 50 ya maonyesho ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam kwa mwakani, Mwenyezi Mungu akipenda, kusherehekea mafanikio ya pamoja tukiwa na rajamu ya Tanzania kama nguzo na nyenzo ya uhamasishaji ili kukuza biashara na uchumi wetu uliojengwa imara na mheshimiwa wetu kipenzi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Asanteni sana kwa kunisikiliza, nawatakia kila la heri.
Asante, makofi mengi tena ya kutosha kwa mkurugenzi mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunapofikia tamati ya maonyesho haya ya 49 ya biashara ya kimataifa Dar es Salaam, kama ambavyo imeelezwa na mkurugenzi mkuu, wako wadhamini mbalimbali.